Leo ilikuwa mechi ya ufundi zaidi. Kwanza tushukuru vijana wamepambana. Mechi ya leo ilikuwa na ufundi mkubwa sana. Kwanza ukiangalia tunafahamu JKT ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri sana na wachezaji wa kuamua matokeo, pamoja na si wa nje ya nchi lakini ndani ya nchi, lakini wachezaji ambao wako tactics sana, technique. Lakini hata hivyo na sisi tulijaribu kuwa block katika sehemu ambazo tunahisi watatuzuru. Zetu kwa nahisi kwa sehemu ambazo watatuzuru na sisi ndio tulikuwa tunazifanyia kazi ili wasije wakatupatia madhara hayo. Lakini kiujumla mchezo ulikuwa mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia kwa sababu zote ni taasisi moja. Haya yaliyotokezea yote tuyapokee kwa sababu ni mambo ya soka popote hapo. Hata tungecheza na timu yote sisi hajetu matokeo, JKT hajao matokeo. Kwa hivyo pia ni radhi kwa yote ambayo ametokezea uwanjani. Sasa hivi tunachohitaji sisi timu kuhakikisha inabakia daraja. Hatuhitaji chengine. Na baada hapo tuhakikishe timu kama inakaa katika nafasi salama, lazima timu iwe na uwezo wa kupambana, na ndio kitu ambacho tunakifanyia kazi. Tuna nasi wachezaji wetu wazidi kupambana, tuone tunafika sehemu ambayo sahihi kwetu.
Msingi tunawaomba washabiki wetu waje, wasikate tamaa ya timu yao. Si tupo kwa ajili yao, tunapambana kwa ajili yao ili waweze kupata burudani na kuhakikisha timu yetu inabaki Kigoma.